Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru tena Mtakatifu Mungu msema kweli, wewe uzima wa kweli. Na kukaribisha, nakaribisha uwepo wako Baba yangu muda huu. Nimejiacha mikononi mwako, nikaomba Roho wako aweze kunitawala Baba yetu uliye mbinguni. Kweli jina lako litukuzwe na uonekane katika vyote kwa dakika hii. Wajua udhaifu wangu, bali kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu nitaweza kunena, na nimejua yeye ataniwezesha, atanifunulia yale nisiyoyajua. Baba, nena na kila mmoja ambaye iko nanifuata sahihi. Baba, gusa roho ya kila mmoja na ufungue macho ya kila mmoja apate kujua familia yake, umuhimu wa kuwa na familia. Na kushukuru Baba Mtakatifu na kuabudu na sifu tena jina lako. Na kwa sababu ya hiyo, mbele ya yote, nimeomba huruma yako iwe juu yangu, juu ya kila mmoja ambaye anayeweza anatamani kunisikiliza kwa dakika hii. Baba, utuhurumie sote, ututakase sote, ondoa dhambi ambao tulikosa mbele yako. Umejua maisha ya dada yangu iko nanifuata, umejua roho ya kaka yangu iko nanifuata, umejua maisha yake yote, hata yale ya sirini, umejua yote anayotenda katika siri. Baba, na kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo, nimeomba huruma yako, umuhurumie na uturumie sote. Takasa, takasa wakati huyu, bariki muda huyu Bwana, iwe ya muhimu kwa kila mmoja, na kila mmoja aseme kwamba nimefaidika siku ya leo. Asante Bwana, na kukaribisha. Nafunga na haribu mipango ya giza ya distraction kwa jina la Yesu Kristo. Pepo zote za kelele kwa jina la Yesu Kristo, pepo zote zitatosha watu wako katika uwepo wako. Nimekemea kwa jina la Yesu Kristo. Naalika nguvu za mbinguni, naalika moto Bwana, shusha moto na uteketeze yote yasiyokiri jina la Yesu. Asante Mtakatifu, takasa dakika hii, takasa saa hii, takasa muda huyu. Asante Bwana, naomba hekima yako na baraka yako kati yetu. Uniguse na uguse kila moja kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana dada na kaka na rafiki yangu. Ni mzuri sana kuwa naheshimia neno la Mungu wakati linasikilizwa. Pokea hii muda kwa wakati. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Joshua. Kwa hapa nitaanza na habari ya Rahabu. Huyo Rahabu alikuwa binti fulani ambaye alipokea wale wanaitwa waespion, ni wale watu ambao Joshua aliwatuma wende wakachunguze mji wa Yeriko. Nitapenda tusikie habari ya Rahabu na tutaenda kusikia maneno gani huyu dada alifanya na hatua gani alifanya na kitu gani ilitukia kwa sababu gani. Basi tutaenda kusoma katika kitabu cha Joshua sura 12 mstari wa 12, kuanza 12 mpaka 15. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Okay, acha niwafasirie. Namaanisha kwamba wakati wale les espions, wale wachunguzi walikuja kuchunguza hiyo muji, wakati waliingia wakaingia kwa huyo binti Rahabu, yeye akawaficha kwa mlango wao. Wakati mfalme alikuwa na watafuta waue wale watu walitoka kukundi ya Waisraeli wa espion, wachunguzi, alafu yule binti akawaficha nyumbani kwake na akawaambia wale watu walikuwa kuwatafuta kwamba wanako wameisha toroka. So wakati wale watu walitafuta kutoka, ule binti akawaambia, kwa hiyo napenda mnihakikishie kwamba mtakuwa pamoja nami na ya kwamba mimi sitakufa na kwamba vile vile familia yangu nayo haitapata shida.
Baba yangu, kaka yangu, dada yangu, rafiki wa ndugu zote wa familia, napenda alama ya kwamba wakati mtakuja kuchukua mji, kwa maana tumeisha sikia habari zote yale Mungu wenu ametenda. Basi wakati mtakuja, napenda kupata hiyo alama. Biblia inasema ya kwamba walimpatia alama na wakasema usiwe na wasiwasi kwamba wakati tutakuja itakuwa vizuri hiyo familia wa ndugu wa familia yako wote wapatikane katika nyumba yako. Basi nitaomba wandugu wapenzi tusikilize sasa neno la Mungu. Kwa ukweli, dada na kaka katika Bwana, nilichunguza sana, nika analyze huyu dada, nia ilikuwa ndani mwake, kwa sababu yeye alipata kibali kwa maisha, kwa wale watu wa Mungu. Kweli alibahatika, alipata hiyo neema na akasema okay, mimi nimeshapata hiyo neema, ndugu zangu waweko hatarini. Sababu Sodoma, hiyo muji ilikuwa ni muji ambayo Mungu alipatia taifa la Israeli, na yule dada alikuwa kahaba. Huyu dada kahaba alifikiria familia, akasema no, mimi nimetoka katika familia, ninao baba, mama, kaka na dada wote ambao tumezaliwa pamoja, tumeishi pamoja, wamejua shida yangu, mimi nina mahali nimetoka. So namna gani mimi naweza kuokolewa kwa kifo, bali nyumba yangu, familia, fasi mimi nimetoka inaweza kuuawa na kupata shida? Basi kwa sababu ya hiyo mimi nimepata kibali, acha basi nitetee ndugu, niwatetee wa ndugu yangu. Ndugu yangu, nilielewa kitu moja kwa huyu dada kahaba anaitwa Rahabu. Ndugu yangu, sikia nikwambie, furaha pasipo familia sio furaha kamili. Baraka ya kweli ni ile ambayo mtu amepata, amesherekea pamoja na familia. Hiyo kweli ndiyo itaitiwa kuwa baraka. Sababu kuna watu wamebarikiwa pasipo familia na hata wanajitenga na familia. Nimejua kuna watu wengi wamepata baraka kwa njia ya giza, ama wameenda kuzimu kutafuta hiyo kitu inaitiwa kama baraka, bali sio baraka. Mimi naweza kuita hiyo ni laana, sababu kubarikiwa bila familia na sio baraka ya kweli. Akienda wanampatia kama pesa na wanamuomba hata watu wa familia yake waweze kuuawa ili yeye aendelee kuwa kama vile amebarikiwa. Na kwamba nitaweza kuambia wewe mtu ambaye unanisikiliza, ikiwa maisha yako iko kama hivyo, wewe ni kama kipofu, tena mjinga, na tena kama mfu, na kweli mtu ambaye ameshalainiwa. Baraka pasipo familia sio baraka kamili. Haleluya. Baraka bila kuchangia na wandugu wa familia sio baraka kamili. Furaha pasipo wandugu wa familia sio furaha kamili. Dada yangu na wewe kaka yangu, nitapenda kukuambia familia ni nini. Familia ni kama kikundi cha watu, ndani mko baba, mama, kaka, dada, wadogo, wakubwa. Hiyo ni kitu inaitwa familia. Na familia kabisa imeanza kutokana na Mungu. Mungu ndiye aliumba familia ya kwanza, Adamu na Eva, hiyo tumejua. Familia ni kitu ambayo Mungu amehesabia. Na Mungu anaangalia ni familia, nitaweza kuambia tena ni kama vile kitu inaendana na kizazi. Toka kwa kizazi mpaka kizazi kingine, kutoka kwa kizazi mpaka kizazi kingine. Hakuna mtu anayeweza sema kwamba ameishi duniani pasipo kutoka kwa familia fulani. Hata kama wazazi yako wameshafariki, ujue kwamba umetoka kwa familia. Hata kama baba alifariki, sijue miaka inapita, ujue kwamba wewe umetoka katika familia. Hakuna mtu anayeweza sema kwamba yeye ametoka katika mti. Hata vidudu viko na familia.
Hata wandege weko na familia, hata samaki iko na familia, wanyama porini hivyo hivyo weko na familia. Ndugu yangu, familia ni kitu kinatokana na Mungu. Na hata ukisoma katika kitabu cha Mathayo inatuambia kizazi na kizazi. Mungu alipenda kutufunza kuhusu familia. Ukienda Mathayo sura 1 kwanza mstari wa kwanza utasikia Biblia inasema kwamba kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa. Acha nirudie kwanza kidogo. Biblia inasema Yesu mwana wa Daudi. Imeonyesha kwamba Yesu alitoka katika kizazi cha Daudi. Alitoka katika familia. Hata Yesu ambaye tuko na abudu. Ndugu yangu, hauwezi kusema unaishi bila familia. Niko naongea na nyinyi ambao mnazoea sana kujitenga na familia, na unakataa familia yako, unaenda kuchagua familia ya kigeni kuwa kama vile familia. Biblia inasema kwamba kitabu cha ukoo wa Yesu kizazi, mwana wa Daudi inasema kizazi, mwana wa Ibrahimu hapo inasema kizazi, kizazi cha Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda, na Yuda akamzaa Peresi, Peresi akamzaa Esromu, Esromu naye akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salomoni, Salomoni akamzaa Boazi, Boazi akamzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Seleumani, Selemani au Salomon, na Salomon akamzaa Roboamu. Unaona kwamba ni kama vile kizazi kinafuatana, kizazi kirefu sana. Haleluya. Dada mpendwa, na wewe kaka, kama vile nimeongea na wewe kwamba kila mtu ametoka katika familia, na kama umetoka katika familia, ujue katika familia ndiyo kuko baraka sana. Do not be disconnected. Endelea, kwa maana niko na kubeba fasi fulani. Najua unapenda music sana, najua unapenda mateatre, najua unapenda mafilme, mamovie, but please, napenda ukwe connected na parole, neno la Mungu. Hapo ndio kuko baraka. Katika hiyo mamuziki na kupitishia muda bure. Just be connected na neno la Bwana. Haleluya. Watu wametoka katika familia, wadokta, wanabii, wapasta, watu wote wametoka katika familia. Na kuna sababu sana unaweza kujua leo kwamba katika mafamilia kuna kelele sana, kuna visababu. Ni kwa sababu familia yote ambayo mko watu walitiwa kuwa wakubwa, shetani anaipiganisha sana hiyo familia, na umeona sana kuna kelele sana katika manyumba. Manyumba mengi kuna kelele sana, na huwezi kujua ni kwa nini. Sababu shetani anapitia baba kwa kuleta kelele nyumbani. Shetani anapitia mama kwa kuleta kelele nyumbani. Shetani anapitia watoto kwa kuleta kelele nyumbani. Shetani anapitia dada ama kaka ama mdogo ama nani kwa kuleta kelele nyumbani. Dada yangu, kwa manyumba ambao tukisema, niliwaambia siku moja kwamba katika familia 10 unaweza pata familia moja tu inaishi kwa usalama na amani na kwa heri, bali hizi zingine imeleta kwa kelele kila mara. Bali ni kwa haraka, kwa sababu leo kuna neno ambayo itatusaidia mimi na wewe tupate kujua ni wapi tumetoka. Dada, mimi ni nani katika familia? Au wewe ni nani katika familia? Kwa nini ulizaliwa kwa hiyo familia? Kwa nini tuko na wazazi? Kwa nini uko pamoja na baba na mama? Au wewe baba, kwa nini uko na mke ama kwa nini uko na mke na mume? Au kwa nini uko na watoto? Lengo gani? Dada yangu mpendwa, so na kazi gani tunayo katika familia? Je, tunaingia kwa familia sababu ya kukula tu chakula?
Au tuko katika familia sababu ya kudharau wengine ama kwa kuleta vita? Au tuko kwa familia sababu ya kutafuta chakula tu ama nini? So kitu gani ambayo Mungu anatamani sasa sisi kwa katika familia? Bali kitu moja mimi nilikuja kuelewa kwamba wakati tuko ndani ya familia, Mungu alipenda mimi na wewe tupate kuwa wa responsable, tupate kuwa walinzi wa ndugu zetu. Dada awe mlinzi wa kaka yake na kaka awe mlinzi kwa mdogo yake, rafiki awe mlinzi kwa ndugu mwingine, sote tupate kuwa walinzi kwa wengine. Nilipata kuelewa katika familia moja kuna mtu mmoja alikataa kuwa mlinzi wa ndugu yake. Kuwa mlinzi sio kusema kwamba uwe boy ama uwe nani, ni kwamba uwe mtu ambaye eko pale kwa ajili ya kusaidia mwingine atembee katika njia ya uoga, katika uoga wa Bwana na katika mapenzi ya Mungu. Hiyo ulinzi ni kitu mwingine, ni kwamba unakesha kwa ajili ya mwingine, unachungulia udhaifu wa mwingine. Wakati mwingine anaanza tembea vibaya, wewe uko pale kama dada wa kifamilia ama baba au mjomba au mtu mmoja katika familia, kwa kuchungulia madhaifu ya wengine. Ndio jukumu ambayo Mungu ametupatia katika familia. Haleluya! Dada mpendwa katika Bwana, kuna lengo. Mungu alipenda uzaliwe kwa hiyo familia, wewe upate kujua kuchukulia, na sababu katika familia sio watu wote weko na nguvu moja. Katika familia sio watu wote ambao wamezaliwa siku moja. Katika familia sio watu wote weko na akili moja au mawazo moja. Ndiyo maana kuna wadhaifu na wenye nguvu. Hata Biblia inatuambia sisi wenye kuwa na nguvu tuweze kuchukulia wale walio wadhaifu. Kuna mtu mmoja alikataa kuchukulia, kusema alikataa hiyo responsibility, hiyo usimamizi, ulinzi wa ndugu yake. Ni ndugu moja katika familia anaitwa Kaini. Katika Mwanzo sura 4 mstari wa 9 mpaka 10, Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Ndugu yangu mpendwa, Mungu ameuliza mkubwa kwenye kuko ndugu yake. Na sisi hivyo hivyo, nimekwambia kwamba kuna lengo. Mungu kupenda wewe uzaliwe kwa hiyo familia, sio kwa ajili ya kufanya wengine wapotee, bali kwa kufanya wengine waendelee mbele na waweze kubarikiwa. Sababu mmoja wa ndugu yako ama rafiki yako utakapomsaidia, au mmoja wa familia yako akiendelea mbele kwa wewe kumsaidia, ujue kwamba na wewe utabarikiwa. Hata kama yule mtu hakuweza kukubariki, ujue kwamba Mungu atakubariki, sababu umetimiza mapenzi yake kwa kusaidia wengine waendelee mbele. Bali tatizo iliyoko, kuliko kusaidia wengine waendelee mbele, sisi sasa wa ndugu wa familia ama warafiki tunakuwa nyuma kwa ajili ya kukokota wengine waweze kurudia nyuma au waanguke. Furaha gani unaweza pata wakati ukiona rafiki yako ameanguka chini? Furaha gani unaweza pata ukiona ndugu yako ameanguka chini? Furaha gani itaingia moyoni mwako mmoja wa rafiki yako akipata mateso? Utapata furaha gani au faida gani au taji gani utapewa? Sisi kama wandugu, sisi kama rafiki, na wewe kama vile ndugu ama rafiki, jukumu yako na kazi yako ni kusaidia wale rafiki zako ama ndugu zako wasianguke, bali wasimame imara na wasonge mbele, ili wafikie kitu ambacho Mungu aliwaumbia hapa duniani, wakifikie, wafikie baraka ambayo Mungu aliwaumba hapa chini ya jua kwa ajili ya sifa yake. Haleluya! Uko wa muhimu sana katika familia yako. Ndiyo maana Mungu alipenda uzaliwe hiyo siku lipenda. Kuzaliwa kwako sio kusema wazazi walikuchagua wewe. Ni Mungu alijua, aliangalia hali ya wazazi yako, aliangalia hali ya maisha yako, akaangalia mbele, akasema no, wewe unapaswa kuzaliwa kwa hiyo familia, sababu kuna siku wewe utakuwa msaada kwa hiyo familia.
Niko nimekwambia kitu cha muhimu sana. Endelea kukuwa connected, sababu niko na kufungua macho. Watu wengi hudharau kitu inaitwa familia. Watu wengi kudharau familia sababu wameona shida ya kwao, ametamani hata akimbie familia, ahame, akane familia kwamba yeye si kama mtu wa hiyo familia, sababu ameona umaskini wa familia yake, na hata anaweza kukubali kwenda kuchagua familia ingine sababu ameona ile familia wa jirani ni watu wamebarikiwa, au myomba yake ni mtu ameinuliwa sana. Amekana mzazi na ameenda kuchagua familia ingine, aseme kwamba hiyo ndiyo familia yangu. Dada mpendwa, na wewe kaka, kama uko katika hiyo njia, nitakwambia kwamba ni kama umeshapotea. Familia yako ni yako. Wewe uko connected kwa damu ya familia yako. Wewe uko connected kabisa, hakuna gisi ukane. Hata ukane familia, bali Mungu amejua kwamba wewe umetoka kwa familia na ni Mungu alipenda uzaliwe kwa hiyo familia huko. Mungu atusaidie sana. Nimewaambia kuna mtu alikana kaka yake, ni yule mtu anaitwa Kaini. Bwana akamwambia Kaini, yupo wapi ndugu yako? Kaini akasema, sijue mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Sikia swali ya mtu mwovu. Akasema, unafanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika duniani. Wandugu wapenzi, uko na kazi fulani katika familia yako. Unaweza kufurahikia uone mzazi wako akiwa akiteseka, na wewe una uwezo wa kusaidia. Au furaha gani ukuwe nayo ka baba yako au mama yako hateseke, na wewe uko na possibility, uko na hiyo uwezo? Je, unaweza kuitiwa kuwa kama mchawi? Sababu mtu ambaye wanajua shida yako, wamejua vile ulizaliwa, ndugu zako umeweza kuwakana kivipi? Ni roho gani inaweza ingia ndani yako ukane wa ndugu wa familia yako? Sababu mateso yako inapasha kuwa mateso yao, furaha yako inapasha kuwa furaha yao. Mungu atusaidie sana. Acha sasa tuendelee tena zaidi ndani ya neno ya leo. Mpendwa katika Bwana, nitakwambia katika familia kuna baba na kuna mama na kuna watoto. Biblia inasema leo Mungu eko natafuta mtu mmoja katika familia yako. Kufuatana na neno la leo, Mungu anapenda kupata mtu mmoja tu kwa hiyo familia yako ambaye atakuwa tayari na kusema, mimi niko tayari kukufa na kujitoa kwa ajili ya ndugu zangu wa familia wapate kubarikiwa. Niko tayari hata kuuawa ili ndugu zangu wa marafiki wabarikiwe, bali mimi niuawe. Natamani kujitoa kwa ajili ya wengine waweze kubarikiwa. Nitakwambia siku ya leo, Mungu yuko anatafuta mtu mmoja tu. Inaweza kuwa wewe, dada mpendwa. Kuna lengo ambayo Mungu alikutuma uzaliwe kwa huyo baba na huyo mama ambaye uko naye. Kuna lengo fulani, na Mungu alijua kupitia wewe wazazi yako watafurahi, kupitia wewe wazazi yako watashangilia, kupitia wewe wazazi yako hawatalia, kupitia wewe machozi yao yatapanguziwa, kupitia wewe wazazi yako hawatalia kamwe. Nasema Mungu ana lengo kukutuma wewe kuzaliwa kwa hiyo familia uko nayo. Dada mpendwa, na wewe kaka, acha kudharau nyumba yako.
Mungu kuna sababu gani alipenda uzaliwe kwa hiyo nyumba? Mzazi wako si mjinga, mama yako sio mjinga, ni wazazi waliokuzaa. Basi sikiliza, nitakwambia tena, katika familia yako unaweza kuwa wa kwanza kwa wote walizaliwa, unaweza kuwa wa pili kwa watoto wa familia yako, unaweza kuwa watatu, wanne, watano, au unaweza kuwa mtoto wa mwisho. Bali nakwambia ya kwamba Mungu eko na lengo juu ya maisha yako. Mungu anajua wewe unaweza kuleta baraka kwa nyumba yako. Mungu anajua kupitia wewe wandugu ya nyumba yako wataokoka na wataacha dhambi. Niko nakwambia ni wewe, nasema niko naongea na wewe. Mungu amejua kupitia wewe rafiki zako wataokoka na wataacha mabaya. Nasema kupitia wewe. Ndiyo maana haujui sababu gani uko unapata shida hata kuliko wengine wa familia yako. Ndiyo maana haujui sababu gani umekataliwa na watu. Ni kwa sababu katika kichwa chako peko taji ya kifalme. Ninakwambia katika familia yako, katika familia yako, juu ya kichwa chako peko taji ya kifalme. Ndiyo maana mapepo wamekusumbua, magonjwa yamekusumbua, shetani eko na lengo la kuharibu na kubomoa na kuiba hiyo taji iko juu ya kichwa chako. Kuna lengo fulani Mungu alipenda uzaliwe kwa hiyo familia ulizaliwa. Nakwambia tena, kuna lengo Mungu anapenda wewe uzaliwe kwa hiyo familia ulizaliwa. Ndiyo maana chunguza maisha yako. Unakuwa na nia ya kusaidia, lakini kuna mahali umeona umefungiwa. Dada, hiyo nia iko ndani mwako, ni nia ya kifalme. Nakwambia ni nia ya kifalme. Wewe Mungu hakukuita kwa ajili ya kuteseka. Unaweza kuwa mmoja kama vile Yusufu katika familia ya Isaka. Yes, ya Yakobo, I'm sorry. Unaweza kuwa kama vile Yusufu. Wewe Mungu alikuita kwa ajili ya kusaidia familia yako. Kwa nini umejidharau? Kwa nini umejidharau? Kwa nini umejidharau? Jitizame, angalia maisha yako ilipita. Kuna wito wa kifalme juu ya kichwa chako. Kuna wito wa unabii juu ya familia yako. Nakwambia, kufatana na hiyo mahubiri, Mungu eko natafuta mtu mmoja, na yule mtu ambaye Mungu wetu eko natafuta ni wewe, ambaye anayeweza kutabiri juu ya familia yake. Nasema wewe ni mtu ambaye uliitiwa na Mungu kwa kutabiri, kwa kubariki familia yako, kwa kusema mabaya. Usizarau familia yako juu ya shida ya leo. Usizarau nyumba yako kwa ajili ya shida ya leo, bali kufatana na hiyo maneno utatabiri, wewe unaweza kuumba baraka kwa nyumba yako. Wewe unaweza kuumba baraka kwa familia yako. Nakwambia, hata kama wazazi hawasemi, nitakwambia macho yao iko juu yako. Hata kama wakubwa yako hawasemi ama wadogo yako, macho yao iko juu yako. Wanajua siku moja wewe utakuwa solution, wewe utakuwa jibu la familia. Acha nikwambie dada na wewe kaka, wewe ni jibu la familia yako. Nakwambia tena, wewe ni jibu ya nyumba yako, wewe ni jibu ya familia ya baba na mama yako, wewe ni jibu ya wajomba yako, wewe ni jibu ya watate yako, wewe ni jibu. Ijapo na jizarau, nitakwambia ujue identity yako, wewe uko jibu na solution. Ndiyo maana unakuwa na hiyo hamu ya kusaidia watu. Ndiyo maana unasema kacha nitumike mpaka mwisho, sababu kuna wito ndani mwako. Haleluya, haleluya! Ndiyo maana shetani amekufata kila njia, wamekudangania mambo hata yale ukuweza kufanya, wamekutakia mabaya kila wakati, na ni vitu ambavyo wewe haukufanya. Dada mpendwa, na wewe kaka, wewe ni solution.
Acha sasa nikwambie, lakini kuna alama moja mimi nimetambua katika watoto. Watoto wengi wamejifungia baraka zao, wamejifungia baraka zao. Kweli Mungu alikuita upate kuwa jibu kwa nyumba yako, bali fanyeni angalisho kwa we kufikia hiyo taji yako, iwake hiyo nuru iliyo ndani mwako yapate kutoa matunda, yapate kutoa mwangaza. Unabidi ufuate njia fulani, sababu niko nakwambia kuna nyota ya baraka juu ya maisha yako. Hiyo nyota ilishanja kung'aa, ndiyo maana marafiki wamekukataa, ndiyo maana majirani wamekusemea uongo, ndiyo maana watu wameanza kusema uongo, wengine wanakuchukia bila sababu. Ni kwa sababu ya hiyo nyota iko juu ya kichwa chako. Sukoona vile hatua yako iko nenda na barikiwa, ni kwa sababu ya hiyo nyota. Bali hiyo nyota yako, kwa hiyo kutoa matunda, kwa hiyo kung'aa kama jua, kuna vitu fulani unapashwa kufanya. Dada, nisikilize, mbele nina swali. Acha nikwambie, Biblia inasema kwamba imechiwa kwa mtu kuishi nafikiri miaka 80 ama zaidi. But leo watu hawafiki tena miaka hata 60, ni wachache sana, ni watu kidogo. Hakuna mtu chini ya jua ambaye wakati Mungu alimuumba ya kwamba Mungu akimwambia kwamba wewe utakufa mbele ya miaka, hakuna hata mmoja. Kila mtu ambaye aliumbiwa ama alizaliwa kuja hapa duniani, Mungu alimtuma duniani kwa ajili ya lengo fulani, kwa ajili a accomplish something, to reach to his destiny, to his destiny, to reach to his blessing, kufikia baraka yake. Haukukuja duniani kwa bure, kuna lengo na unapaswa kuyafikia. Na kuambia katika jina la Yesu Kristo, na hiyo shida uko nayo haitakuua. Na kuambia hiyo shida uko nayo haitakuwa katika jina la Yesu. Utafikia lengo ambayo Mungu alikutumia kuja hapa duniani. Hiyo magonjwa na yakemea kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa na hiyo magonjwa, utaona baraka na baraka ya watoto ya watoto ya watoto yako. Mungu atusaidie. Basi nisikilize, leo kuna tatizo na kuna kitu kinaleta woga, sababu hakuna mtu aliichiwa kukufa mbele ya miaka, bali kuna kitu kinanishangaza. Watoto wanakuwa wanakufa mbele ya miaka, hawajafikia lengo ambayo Mungu aliwaitia kutimiza hapa chini ya jua. Kuna watu wamekufa hawajafikia baraka ambayo Mungu alisema kwamba wataifikia. Amesema na Yeremia kwamba ulikuwa tumboni mwa mama yako na nilikujua na nilikuwa nimekuweka kuwa nabii. Kuna watu waliitiwa kuwa watumishi wa Bwana. Kuna watu waliitiwa wawe watu wakubwa katika maisha, lakini hawafikii. Kuna wale wamekufa mbele ya miaka. Nisikilize kaka mpendwa, na wewe dada yangu, Mungu akusaidie upokee neno hili kwa roho yako yote na ujiweke katika hiyo neno. Wakati nimesema mtoto, ujue kwamba wewe umetoka kwa familia fulani na wewe uko na wazazi, hata kama walishakufa, ujue kwamba na hata wakikuwa watakuita mtoto. Nielewe, Biblia inasema katika Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka 3, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Haleluya! Nitapenda unisikilize hapo. Ndio sasa peko siri Ya kutuma hiyo nyota yako yapate kung'aa. Hapo ndio peko siri ufikie baraka yako pasipo kusumbuka, sababu kuna watu kwa kufikia baraka yake itamwomba apigane sana na maisha, bali kuna wengine anafikia baraka yake kwa urahisi. Bali unisikilize, kwa sababu gani wamoja wanafikia lengo la wa mabaraka yao au maonyo, mavision yao au mipango yao kwa urahisi, bali wengine wanafikia kwa shida? Nisikilize, nitasoma tena Waefeso sura 6 mstari wa 8. Oh, sura 6 mstari wa kwanza mpaka 3 Waefeso. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Sasa nielewe hapo, nitaingia kabisa sasa ndani. Watoto wamekufa mbele ya miaka sababu hawawaheshimu wazazi. Biblia inasema umheshimu mzazi, baba na mama, ili upate heri. Hiyo ndio siri ya kwanza ya baraka. Nielewe wewe kijana na wewe dada, hata kama unachukia maneno kama na hayo, nitakuomba Mungu akusaidie upende mahubiri kama na hiyo. Biblia inasema unapoheshimu baba na mama, hapo ndio mwanzo ya baraka. Haijakwambia uende ukafunge kwa maombi na unadharau wazazi yako nyumbani, kisha uende ukaombe. Dada, kaka, haujapata baraka ya kweli, bali baraka ya kwanza, heshimu baba na mama. Nitakwambia sasa, nisikilize. Baraka inaanzia katika nyumba yako. Fasi ulizaliwa, fasi wamejua shida yako, fasi wamejua vile umekomaa, fasi wamejua mahali umetoka, fasi walijua shida yako, ni pale pameanza baraka yako, kwa baba na mama. Nasema baraka yako imeanza kwa ulimi wa baba na kwa mama yako. Heshimu baba yako na mama yako, heshimu baba yako na mama yako, ili upate heri, upate baraka na upate kuishi miaka mingi. Wengi watoto wamekufa mbele ya miaka. Nilikuja kutambua kwamba wakati unakosea mzazi heshima, kuna miaka fulani imepunguka mu maisha yako. Wakati unadharau mzazi, kuna miaka fulani inapunguka mu maisha yako. Unaendelea tena kudharau mzazi, miaka fulani inapunguka. Na ndiyo maana zaidi unaendelea kudharau mzazi, zaidi miaka yako inasongea, inasogea, inasogea, mwisho hauko tena, na watu watashangaa, alikuwa tu mzima lakini amekufa. Siri ni hii, nimekuja kukwambia dada, mzazi ni mzazi, hata kama anakuzikisha namna gani, hata kama unasirika, unasikia uvimbe upasuke, fanya angalisho, muoneshe tu heshima. Hapo ndio utavuna yale yote ambayo uko unapanda, sababu hauwezi kupanda kuvuna kalanga ukapande kalanga uvune mahindi, haiwezekani. Yale yale unapanda kunyumba ya baba yako ndiyo yale yale utakayovuna siku ya kesho. Mungu atusaidie sana. Ninaendelea sasa na neno la kweli. Kwa nini watoto hufa mbele ya miaka? Hiyo nimewafasiria. Tatizo ingine nataka kuambia sasa namna gani tumekosa baraka. Na ulizaliwa na ahadi, ulijaribu kwenda hata kwa kanisa, wanatabiri juu ya maisha yako, wanasema nikaona kwamba wewe ni mtu mkubwa ukikaa katika kiti cha kifalme, nikiona ukisaidia mataifa, bali unaweza kutizama Miaka na miaka imepita, lakini haufikii baraka yako. Nitapenda wazazi, kama mko nanifuata, jaribu kuwaita watoto wenu wapate kusikia habari hii. Inaweza kusaidia nyumba yako. Nasema inaweza kusaidia nyumba yako. Mzazi, kila siku unalia, kila siku unanungunika kwa ajili ya watoto yako. Nitakuomba kabisa kwa upendo wa Mungu, chukua muda, alika mtoto yako, mwambie afuate hii au mtumie kwa Facebook. Itakuwa baraka kwako, italeta amani. Niwaambia wa baba na mama na ninyi vijana, hiyo mahubiri ya leo kama mkayafata kwa roho yenu yote na kutii na kuyatimiza, manyumba zetu zitabarikiwa na kutakuwa mabadiliko, kutakuwa baraka. Unajua baraka haiwezi kuingia fasi hakuna heshima. Baraka haiwezi kuja fasi hakuna utiifu. Baraka haiwezi kuja katika nyumba ya kelele, katika nyumba ya magomvi kila saa. Hakuna baraka. Mungu hawezi kubariki fasi ya hiyo. Karibu baba na mama, vijana, mwalikeni na kukaribia katika neno hili. Sikiliza nikwambie ndugu mpendwa, tatizo kitu gani kinafanya watoto wanakosa baraka? Ya kwanza, watoto wanapenda kutoa aibu ya baba yao nje kwa marafiki. Ndasema tena, watoto wanashindwa kuchunga siri ya kwabo, wanaenda kupeleka kwa marafiki zao. Ni kwamba wameenda kudharau wazazi mbele ya marafiki zao. Baba atusaidie. Baba atusaidie kabisa. Baba atusaidie. Tunahitaji Baba atusaidie. Watoto kutoa aibu ya baba yao. Kama baba amejikololea, baba yangu eko hivi, unajua ya mi baba yangu eko hivi. Hiyo ni ujinga na ni laana juu ya kichwa chako. Finika aibu ya baba yako, nyamaza. Kama umekosa vitu vya kusema, funga mdomo. Baba ni baba. Hapana kupeleka aibu haya ya baba yako, matendo maovu ya mzazi wako unapeleka fasi yote. Mimi simpendaki baba yangu, baba yangu ni mlevi, baba yangu ni mjinga, baba yangu eko hivi, baba yangu ni maskini, mama yangu eko hivi, mama yangu ni mchawi. Dada, kaka, munajitafutia laana wenyewe, na ukakuwa kwa hiyo njia, baba hatakuwa na lazima ya kusema, sababu ni wewe peke uko naita shida ikufuate. Na kuombea kabisa Mungu akusaidie hiyo laana iende mbali, na Mungu akusaidie kabisa ujue gisi ya kuongea vizuri kuhusu wazazi wako. Ni wanadamu nao weko na udhaifu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Tatizo ingine, baba au mama ambaye alikuzaa, walikuchugua ukiwa tumboni, mama akakuchugua kwa mikono, akakushughulikia kwa vyote. Leo wakati umekomaa, unakuwa unamuita mama yako mchawi, unamuita baba yako mchawi. Unakuwa unasema, mama hiyo ni uchawi, hiyo ni uchawi. Dada, nyamaza, iko uzito, ni uzito, maneno machafu. Mbona hawakukuroga wakati ulikuwa mchanga? Mbona hawakukukula wakati ulikuwa mchanga? Wazazi watakuja kukuroga tu mpaka unakomaa. Dada, umesaulika wema na mateso. Wazazi yako waliteseka wakati ulikuwa mchanga. Leo sababu umepata gari, umesema oh, basi wazazi yangu ni wachawi. Mungu awabariki nini mnalaki na nini mnashare. Kweli Mungu wangu awabariki sana. Haleluya, mubarikiwe sana. Dada mpendwa, na wewe kaka, leo mzazi mwenye alisumbuka sana, Ingekuwa mzazi mbaya, ingekutoa mimba, ungezaliwa hata. Ingekuwa mzazi mbaya, angekupa hata chakula, ingekupa hata sumu. Ingekuwa mzazi mbaya, ingekupatia mabitu vibaya. Sikiliza, sikiliza dada, mzazi wako si mchawi. Wewe kama umesema wewe si mchawi, yeye ni mchawi, basi muombee mzazi wako atoke katika hiyo uchawi naye apate kuokoka. Mbona mnatesa wazazi yenu? Mnatesa wazazi, wazazi wanateseka, wazazi wanateseka. Nimekuja hapa kuwaombea msamaha, mpunguze matusi kwa wazazi. Diminue, reduce little bit. Munatesa wazazi kila siku. Wazazi wamelala na huzuni, mzazi amelala na huzuni sababu yako, maneno kunasema mkinwa chako, kuliko bariki wale walikuchunga tangia utoto. Leo unakuwa unawalaani, leo unadharau wazazi. Oh, Baba hurumia vijana, Baba hurumia vijana, Baba hurumia watoto. Baba, dunia imeharibika, umesaulika kwa dakika kidogo, umetoka, umekosa kuwa na shukrani, kukosa kuwa na shukrani, umekosa kuwa na hiyo ni kukosa kuwa na shukrani. Vingapi mzazi yako aliteseka, alikubali alale nje ili wewe upate chakula, alikubali kufanya iwezekanayo ili wewe upate nguo ya kuvaa, alifanya iwezekanayo. Hata leo unajua kusema hiyo bonjour, good morning, umesaulika kwamba imetokana na wazazi. Hiyo Kiingereza unakuwa nayo, umezarau mzazi sababu ajue kusema lugha. Umekosa shukrani, umekosa shukrani. Hiyo ndiyo roho ya uchawi, sio mzazi wako, bali ni wewe. Mungu atusaidie sana vijana, Mungu awasaidie sana. Maisha ya vijana inapotea. Tafadhali vijana, msinichukie, bali niko nawaombea. Mungu awasaidie ili mupate baraka, mjue njia yenu, vitu gani mnapashwa kutimiza ili mupate baraka kutoka nyumbani. Vijana wengi wamejidanganya. Unadharau nyumba yako, unadharau wazazi, unatumainia shule. Watu ngapi walisoma na wanaisha mashule, ma university, anakuwa wa dokta, lakini wamekosa baraka. Baraka sio tu pesa. Kuna watu weko na pesa lakini wamekosa baraka ilitoka kwa wazazi yao. Wamepata laani mu manyumba zao, wamefanya kila saa madivorce, kila saa wamekosa watoto, wamekosa amani kwa manyumba yao, wamepata tatizo sababu walikosa kuvuna tangia nyumbani kwa mizizi. Mizizi ni wazazi, familia yako. Uwe mtu wa shukrani, Mungu akusaidie sana. Uwe mtu wa shukrani ili upate kuangalia mbele. Mungu aendelee kukusaidia sana. Utamdharau mzazi wako mpaka lini? Mzazi wangu akusoma, njo vile anakuaka, oh, ni mjinga. Yes, yeye akusoma, lakini alifanya nguvu wewe upate kusoma. Mungu awabariki sana Safi na Mbela Albert Alba, Mungu awabariki sana. Mwendelee kushare na kualika wandugu, ita marafiki yako. Kuna watoto vijana wengi, acha niwaambie siri, weko natembea na laana na hawajue. Kwa vijana wengi waishachugua laana zao juu ya vichwa vyao na wanatembea wakifikiria kwamba wameshabarikiwa. Wakati mzazi wako ametoa machozi kwa ajili ya matendo yako maovu, dada, ni laana umetembea nayo. Mtu asikudanganye kwamba umebarikiwa. Hata mchungaji moja asikudanganye kwamba umebarikiwa. Unaenda kanisani sababu umetoa cha kumi na umezarau wazazi. Mchungaji wako amekwambia kwamba umebarikiwa. Amekudanganya, amekudanganya. Rudi kwanza nyumbani kwa mzizi, mahali umetoka, ukatengeneze shuka mbele ya mzazi. Ni mzazi atakusamehe. Kwa nini Mnapenda kuhesabu makosa ya wazazi tu, kuhesabu makosa ya wazazi tu, mnashinda kuangalia makosa yenu. Uko mtoto, utabakia mtoto. Hata uwe na miaka ngapi, hautakuwaka kama baba yako. Baba yako hawezi kukuita wewe baba, na mama yako hawezi kukuita mama. Uko mtoto, utabakia mtoto na utakufa mtoto wao. Haitabadilika, ni Mungu aliestablish. God appointed it. Uko hivyo. Mungu awasaidie sana. Oh, haleluya. Kujitambua kuwa mtoto ni kitu mzuri. Umaskini. Mungu Baba utusaidie, Baba utusaidie. Ninaombea sana vijana. Watoto wengi wanakimbia nyumba yao sababu ya mateso. Baba kama ni kilema ni baba tu. Baba yako kama ameshazeeka au mama ni baba tu, ni mama tu. Hakuna kitu unaweza kufanya kubadilisha, hakuna. Heshimu baba na mama, hata kama amekuwa mgonjwa na ukimwi, sijue hata alifanya alizini kule nje, ni baba tu. Hauna ruhusa ya kudharau mzazi wako. Hakuna fasi Biblia inasema dharau wazazi, hakuna hata fasi moja. Heshimu wazazi yako ili upate baraka, upate heri na uishi miaka mingi. Acha niwaibie siri yenye watu wengi hawajuaki. Wazazi yako waishakomaa sana na hawawezi kuishi tena zaidi ya miaka 50. Inawezekana banabakia wengine miaka 10, miaka 20 ili waishi na wapotee waende. Bali wewe ungali na miaka mingi, profite, eh? Profite, sijui ninasema mkiswahili, profite l'occasion. Waheshimu kwa hiyo miaka yao kidogo, wakati watakufa ubakie unaishi katika heri. Mungu awabariki sana, Mungu akubariki sana Bahati, mbarikiwe sana na furahi sana. Mungu awabariki, endelea kushare na kuinvite wengine katika jina la Yesu. Kumkana baba na mama. Na kitu ingine, vijana, hata kama umekomaa, haujaruhusiwa kumkamata baba yako shingoni au mama ya kwamba takupiga. Hauruhusiwi, hauruhusiwi. Hata kama umekuwa na nguvu kupita wazazi, hata kama umekuwa na nguvu kupita wazazi, heshimu wazazi yako, heshimu wazazi yako. Baba, saidia taifa lako. Heshimu wazazi, hata kama wamevaa vibaya, wapatie heshima. Chunguza maneno yako kila mara unataka kuongea na mzazi wako. Je, hii maneno nikasema ni ya baraka, nitapata baraka ama itauzikisha mzazi wangu? Biblia inasema waheshimu wazazi katika Bwana. Sio kusema mzazi akutume kwenda kuroga na wewe unaenda sama unaheshimu mzazi. Mzazi akutume ukazini na wewe unaenda, hiyo sio kutii mzazi. Hiyo ni ujinga. Bali kwa sababu ya hiyo, nitakuomba kabisa dada mpendwa, na wewe kaka yangu, tutaenda kusikia kwanza wimbo kidogo, dakika tu 2, ili tuweze kubarikiwa tena zaidi. Amen. Basi karibu tusikie mwimbo, kisha nitaendelea na neno. Tutaongea sasa baba, jukumu ya baba katika nyumba ni nini? Na jukumu ya mama katika nyumba ni nini? Jukumu ya wazazi katika nyumba ni nini? Mungu atusaidie sana. Amen. Sawa. Karibuni. Dakika tu 2 usikie hiyo wimbo. Usikuwe disconnected. Endelea kualika dada na kaka na marafiki. Barikiwe kwanza na hiyo nyimbo hiyo. Najua umeijua nyimbo zetu za wokovu.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na Anatushibisha.
Tazama yupo pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amen. Karibu, karibu, endelea kualika wandugu. Tunaenda kuongea, tunaongea kuhusu familia. Haleluya. Haitaisha kamwe. Haleluya.
Ni vyema kumpenda Mungu aliyetukomboa.
Haleluya.
Vizuri kuwa mtu wake sitapotea kamwe.
Raha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya. Endelea kuwa connected. Alika wandugu, alika marafiki. Dada, ninafurahi sana kuwaona mkiwa hewani. Ubarikiwe sana. Baada ya wimbo tutaenda kusikia tena neno. Haleluya. Vyote vimetoweka. Haleluya. Haleluya. Ubarikiwe sana Hassan, ubarikiwe sana Isa. Bella, ninafurahi sana kuona tukiwa pamoja na Hassan. Haleluya, haleluya. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana Yaya Esperance. Ubarikiwe sana. Endelea kuwa connected, endelea kusema ubarikiwe. Napenda kuona kusikia habari njema. Haleluya. Ya amen. Mbinguni tutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amen. Barikiwe sana, Mkonyo. Barikiwe sana. Haleluya. Stay connected, stay connected. Whoa! Yeah! Yes! Hallelujah! Hallelujah! Tutaimba haleluya mbinguni. Oh, amechukua mizigo yetu. Haleluya, haleluya, amen. Ongoza aichukua mizigo yetu. Haleluya. Baada ya wimbo hii, tutasikia neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Stay connected, dada. Napenda ubarikiwe na hiyo wimbo. Ni muda mzuri, usilale bila kusikia neno hili. Kweli kufuatana na neno hili itakutuma kuomba msamaha kwa wazazi wako. Na furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amen. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amen. Haleluya, mubarikiwe sana dada na kaka. Tutaendelea tena katika Waefeso sura 6 mstari wa 4. Biblia inasema, "Akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu Na maonyo ya Bwana. Napenda kusoma tena. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Haleluya. Mzazi mpendwa katika Bwana, wakati Mungu amekupatia watoto, Mungu he trusted in you. Mungu alikuaminia ya kwamba, alijua ya kwamba kupitia wewe watoto wale uko nazaa watamjua Mungu. Kupitia wewe watoto yako watapata maadabu, maadibisho mazuri sana. Mungu alikuaminia, ndiyo maana alikupatia watoto. Nisikilize, kuwa na watoto kweli ni baraka. Watoto ni baraka katika nyumba. Wengi sana wazazi wanafikiria kuwa na watoto ni laana, bali kuwa na watoto ni baraka ya kweli, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Watu ngapi leo wanatamani kupata watoto lakini hawakuwapata? Wangapi wanaenda katika kwa wachawi, kwa wafumu ama waganga wa kienyeji kutafuta ili wapate watoto. Wameenda kwa wadokta na wadokta ili wapate watoto, lakini wamekosa hata mmoja. Ikiwa kama Mungu alikubariki hata mtoto mmoja, mshukuru Mungu na umtukuze kila siku. Wakati unaona watoto yako wanazunguka nyumba, mwambie Baba, asante, kweli umenipenda, kweli mimi nimebarikiwa kupata watoto. Ni baraka kuwa na watoto. Haleluya. Basi nisikilize, Mungu anasema tusichokoze watoto. Wazazi, nitaomba kabisa tusikie hiyo neno. Najua kwamba wazazi wengi hawapendake kusikia hiyo, bali uwe mvumilivu mzazi. Ni juu sababu tukashindwa kutimiza mapashwa yetu, hatuwezi kuona uso wa Mungu. Hata kama uko unaingia kanisani, hata kama uko unamtumikia Mungu, hata kama uko unapanda madhabahuni, hata kama uko naimba, hata kama uko nahubiri, ukashindwa kutimizwa mapashwa yako ya nyumbani, wewe kama mzazi, saulika mbingu, saulika mbingu. Mungu anasema usichokoze watoto, usirudishe watoto nyuma kiimani. Bali nimeshangaa siku ya leo, wazazi wengi hutesa watoto yao. Wazazi wengi kutesa watoto yao. Unawatesa namna gani? Nisikilize mzazi, wakati unafanya vitu ambavyo viko kinyume na sheria, ama wakati mzazi unatembea katika njia ya ulevi, watoto wanateseka. Inapatia watoto heshima kidogo. Wakati watoto anakuja na marafiki nyumbani, anakuta baba umeshalewa, unafanya vitu ambavyo haukustahili kufanya. Sababu ya ulevi inapotezea watoto heshima. Hiyo yote ni kama kuchokoza imani yao. Ni kama watoto wanapungukiwa na kitu moja kwa wazazi, wamepungukiwa na affection, wamepungukiwa na upendo. Mzazi, Mungu alikuweka pale upate kuwa kiongozi. Ujue mzazi, kitu yote ambayo uko unafanya watoto yako wanaona, nao watakitenda siku moja. Ukaona mtoto yako amekunwa, amefanya ulevi, je, utamkataza? Sababu amefunza kwao nyumbani. Mzazi, baba na mama, sisi ni wanafunzi, sisi ni walimu sana kwa watoto wetu. Watoto wanafuata nyayo zote ambayo sisi wazazi tumefanya. Mzazi, ukuwe unaangalia chochote uko unafanya mbele ya watoto. Je, ni kitu kizuri au ni kitu kibaya? Je, kitajenga watoto yako au kitaharibu? Je, kitaleta baraka au kitapoteza? Nitakuomba sana mzazi, chunguza mambo yote uko unafanya. Zaidi pombe, nyumba inakuwa kama kabare.
Nyumba ukaingia ni machupa ya vinywa ya vileo. Nyumba ukaingia inakuwa kama vile nifasi wanakuwa wanatukuza shetani. Mesaulika kwamba Biblia inasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa nini umefanya nyumba yako ikiwe kama kabare, ama fasi ya kutukuza shetani, ama fasi ya kuinua vitu vya giza? Wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama umejiweka katika ulevi kwa kupoteza heshima ya watoto, chunguza hiyo kitu uko nafanya. Baba na mama, mbona mama umeshindwa kushauria baba? Na wewe baba, mbona umeshindwa kushauria mama kuchukua hatua? Mbona tuache hiyo kitu, tuache ulevi, tuache pombe, haijengi akili ya watoto, kwa maana tutahukumiwa siku moja. Tutapeleka ripoti ya watoto ambao tumezaa leo. Umefanya karamu sababu umezaa mtoto, sifa kwa Bwana, bali utamlea njia gani? Utamfunza njia gani? Utamuonesha njia gani? Utamufundisha kitu gani? Ataona kitu gani kutoka kwako? Mtoto ni mwanafunzi wa kwanza ulimwenguni. Masomo ya kwanza ya mtoto siyo shule. Masomo ya kwanza ya mtoto siyo kanisani. Masomo ya kwanza ya mtoto ni nyumbani kwao, mahali amezaliwa, mahali ametoka, mahali alinyonya maziwa ya kwanza. Mzazi, tunafunza watoto namna gani? Nakuomba sana, kama uko mzazi, chukua jukumu yako. Kama uko mzazi. Kitu ingine, wazazi, kama siyakunwa sijasikia sawa. Kama sijakunwa kidogo sijasikia amani. Eri nikamate kidogo ili nipumzike. Ni nani aliwadanganya wandugu kwamba pombe inaleta mtu kupumzika? Haitakutuma, hautapumzika, zaidi itavuruga akili yako. Tunapumzika katika Bwana, hapana katika ulevi. Mapumziko yetu ni katika Bwana, hapana katika ulevi. Tunapumzika katika neno la Bwana, hapana katika ulevi au dunia. Mzazi, wazazi, Mungu ametuita tupate kuwa nuru. Mzazi unaitiwa upate kuwa nuru. Mungu atusaidie sana. Kama uko mzazi, chunguza mwenendo wako. Angalia vitu gani uko natenda mbele ya watoto. Angalia mambo gani uko nafanya mbele ya watoto. Baba ni baba, kuliko kuleta heshima kwa watoto, bali wazazi ndio wanakuwa wanaleta aibu kwa watoto. Kuliko uache mtoto alete aibu, wewe ulete vitu vya heshima, bali mzazi anakuwa analeta aibu nyumbani. Nyumba mingi haiheshimiki sababu ya wazazi. Gisi umejikamata, gisi mmeongea, umeongea kama una watoto, umetembea kama una watoto. Mzazi, uko mzazi, uko mzazi na unaacha watoto, umeenda ukatafute mabinti wawe kama mabibi yako. Ni aibu mzazi mpendwa. Oh, dunia! Ndiyo maana watoto weko na aya hata ya kupresente wazazi yao kwa marafiki zao, kufatana na vile mzazi tumejikamata. Mzazi, familia ni kitu cha kuogopwa sana. Tutapeleka ripoti mbele ya Mungu kwa mafamilia zetu. Tutapeleka ripoti za Mungu. Kama Mungu alipenda uwe mzazi, Mungu anajua kwamba wewe utaongoza watoto yako kutembea katika woga wa Mungu. Usipotimiza hiyo, usipofundisha watoto yako njia ya Bwana, na kuambia wewe baba na wewe mama, utapeleka ripoti in the presence of the Lord. Utapeleka ripoti mbele za Bwana siku moja, siku ya hukumu. Atakwambia, nilikupa watoto, uliwafunza nini? Utasema uliwafunza sigareti, Uliwafunza kulewa? Uliwafunza nini watoto nyumbani? Mzazi, kuwa mzazi ni kitu mzuri, bali ni kitu tena kiko na hatari. Watoto wengi hawajui Mungu kwa ajili ya wazazi. Many children, they do not know God because of parents. Kwa sababu ya wazazi. Wazazi wanakuwa the chemchem ama source ya perdition ya watoto yao. Mzazi, wewe ni kichwa, Biblia inakuita kichwa. Unahitajika kuheshimika, bali watakuheshimu. Fanya mambo ya kufanya watoto wa kuheshimu. Oh parents, you are called to be an example in your family. You are the light in your family. Fanya hiyo na utaona mkono wa Mungu. Wazazi, Mungu ako na hasira sana na wazazi siku hizi. Mnafunza watoto vitu vibaya kuliko kufunza watoto njia ya Bwana. Funzeni watoto wenu njia za Bwana. Wakati watakomea hawatasaulika, watafuata hiyo njia everywhere you showed them. Mahali pote uliwaongoza. Mzazi, kama uko parent, be careful for what you are doing in your family, in the presence of your children. Be careful. Control your word, control your actions. Chunguza maneno yako, fanya angalisho kwa vyote uko nafanya. May the Lord help you. Mungu akusaidie sana. Kama uko mzazi, if you can hear my voice, may the Lord help you to show you, to educate your children in the way of the Lord. Mungu akusaidie sana. Mungu akubariki sana. Kama uko mzazi, nisikilize. Today, many parents beko easy sana ku curse their children, kwa kulaani watoto yao. Mzazi iko tayari kwa kulaani watoto. Hiyo ni hatari sana. Nasema hiyo ni hatari. Mtoto akifanya kitu, umeshatangulia to speak a bad word over his life. You are destroying his life. Uko na destroy, unaharibu maisha ya mtoto. Chunguza, unasaulika kwamba huyo mtoto ambaye you are cursing today, uko na laani leo, kesho anaweza kuwa baraka kwako. Mtoto ambaye uko unamsemea maneno mabaya, kesho anaweza kuwa msaada kwako. Ikiwa kama unaanza kulaani mtoto juu ya kosa alifanya, kila saa mtoto wa nyama, mjinga, utakufa maskini, utakufa vile vile, wewe ni wa bure, sijue kama niko na mtoto. Unafungia baraka mtoto yako, utafungia baraka. Ikiwa unamlaani leo, kesho nani atakubariki? Baraka ni vice versa. Unabariki leo mtoto yako, kesho anakubariki. This is the life, ndiyo maisha hiyo. Mzazi, unapaswa kujua ulimi wako, parole yako, your word iko nzito sana, has a power to destroy or to heal. Hiyo ulimi wako mzazi ina uwezo wa kubomoa au ya kuponya. Iko na uwezo to curse, has the power of curse or blessings. Unaweza kubariki au kulaani. Chunguza ulimi wako mzazi, tafadhali. Hata kama mtoto alifanya vitu vibaya, chunguza vile utafanya, vile utanena. Usinene juu tu ya kunena. Anione juu niko mzazi. Kama wamama, kama mimi nilikunyonyesha utaona. Kama mimi ni baba yako utaona. Kama mimi ni mama yako utaona. So hiyo maneno imetoka wapi? Wazazi tuokoke, wazazi tuokoke. Tusaidie watoto wetu kubarikiwa. Ni wadhaifu, ni viumbe vidhaifu. Kuna mara ni wazazi wanafanya watoto wao waingie katika dhambi. Unasaulika vitu ulikuwa unafanya jana, ndio vile vinaleta matunda leo, na mtoto anatembea njia mbaya. Saidia watoto. Baba na wewe mama, uwe na roho ya kuvumilia.
Hata kama mtoto anafanya kibaya, hapana kumtusi mtoto. Do not insult your child. Do not insult your child. Hapana kutusi mtoto yako. Haujui maisha ya kesho. Bariki, una uwezo wa kubariki. Bariki leo, nasema bariki watoto yako leo, tena sasa hivi. Bariki watoto, ndio baraka yako. Wakati unabariki mtoto, ujue kwamba umejibariki mwenyewe. Bariki watoto yako, uambie napenda mubarikiwe, wabariki, wasemee maneno mazuri. Usichoke kubariki watoto, usichoke kushauri watoto. Wewe ndio mzazi, wewe ndio kichwa. Niko naongea na watu wazima, niko naongea na watu wazima. Hata kama mtoto alifanya kitu cha kukupatia huzuni kubwa, hata kama unaona hasira ilikuwa mengi, but control your word. Mungu atusaidie sana. Kwa kweli uko mzazi mzuri. Napenda kuongea na wale wazazi wazuri. Endeleeni kubariki watoto wenu. Endeleeni kuwaongelea mambo mazuri. Endeleeni kushauri watoto wenu. Endeleeni kutenda makubwa. Endeleeni. Acha kuua watoto wangali wachanga. Acha kuua watoto wangali wadogo kwa maneno mabaya. Ni kama kuwaroga, ni kama kuroga kizazi chake chote, ni kama kumfungia milango. Bali wakati unabariki, unakuwa baraka kwake, unambariki, ataishi miaka mingi. Jikazeni wazazi kuwa na moyo mkubwa, bali msichoke tu kushauri watoto yenu. Mungu akubariki sana mzazi. Mungu akubariki sana. Bali kupenda mtoto sio tu kumpatia chakula. Mzazi anayependa mtoto, ya kwanza atarebuke mtoto. Ni kwamba atakuwa anakemea mtoto, atakuwa anafokea mtoto. Ijapo watoto wa leo juu wameharibika, wanakuwa naitia wazazi wa polisi. Hiyo ni laana. Narudia kidogo kwa watoto, hiyo ni laana. Hata kama mzazi alifanya kosa gani, hauna ruhusa ya kuitia, kuharibisha reputation ya mzazi. Asema nitakuitia polisi, watakuja kukukamata. Uko maudit. You are cursed. You are cursed. Hiyo ni laana. Mbona uliwakosea wazazi yako, ulikuwa mdogo, walikuvumilia? Ni nani aliloga watoto leo? Sababu nchi inakwambia ukafanya vitu takusaidia, wanakubomoa, wanabomoa kizazi chako cha kesho. Mungu awasaidie vijana. Do not try kufanya your daddy to be arrested or your mom. Hiyo ni curse, ni laana. Mzazi, kupenda mtoto ni kukemea, ni kukemea mtoto, hapana kumkamata kama yai. Kuna wakati wa kufurahisha mtoto na wakati wa kukemea mtoto, sababu unapenda wakomae mu njia mzuri, bali usitese watoto. Kupenda mtoto ni mzazi kubadilisha maisha yako, ni kumfundisha vitu vizuri. Hapana kusema watoto msifate benye mimi niko nafanya. Hapo umewadanganya, umewadanganya. Hapo umesema uongo. Wewe watoto, mimi nakunwaka bali sipendi mwe mkwe na kunywa, msifate benye niko nafanya. Hiyo umedanganya watoto. Bali mzazi, Mungu akusaidie sana. Simama imara kwa kufanya jukumu yako, ili siku ambayo utasimama mbele ya kiti cha enzi upate kuona uso wa Bwana na Mungu aseme, "Karibu hapa mwanangu, kwa maana ulifanya kazi, nilikupatia watoto, kweli uliwafundisha njia zangu. Karibu katika kiti, katika sifa za milele." Ndiyo kitu Mungu ametafuta kwako. Nitaendelea sababu kweli niko na mambo mengi sana ya kuongea. Niko na mambo mengi sana, sijue muda wetu umekimbia. Bali kwa sababu ya hiyo, ninaweza kuachia hapa, tutaendelesha tena siku ya pili ili tupate kuongea, kuendelesha habari ya familia. Kwa mimi kumalizia, nitakwambia hivi sasa, baba na wewe mama, ni nyinyi viongozi wa familia, ni nyinyi msaada wa familia. Watoto yenu wanawatumainia nini?
Wanajua kwamba kupitia nyinyi watapata maadibisho mazuri. Na nyinyi watoto, wazazi wanamitazamia, wanajua kwamba nyinyi mtawapatia furaha. Bali kwa sababu ya hiyo, nitaomba kila mmoja ambaye iko ananisikiliza, angalia kazi yako katika nyumba ni nini. Mungu alikuita katika familia yako ili wewe upate kuwa baraka. Baba, wewe katika nyumba, wewe ni baraka. Baraka ni kusema kuwapeleka katika njia ya baraka, kuwafundisha njia za Bwana. Hiyo ndio baraka ya kwanza. Sio kupatia watoto pesa, bali kuwafundisha njia za Bwana. Baraka ya mzazi ni kwamba mzazi kujua kuwafundisha njia ya Bwana. Narudia mara 10. Basi Mungu awabariki wote ambayo mmenifuata siku ya leo. Natumaini sana basi, kwa sababu ya muda wetu umekimbia na muda umeisha, nitaomba tena tutaendelesha siku ya pili ijayo. Mubarikiwe sana na Mungu wetu atukuzwe sana. Nitawaomba kweli kila mmoja tupate kubarikiwa tena kwa wimbo hii, baadaye ndio tutamalizia. Shalom and bye in Jesus Christ's name. Bye.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha.
Asante. Be blessed all of you follow the word of God. Bali tutaonana tena siku ya pili saa kama na hii hii. Basi kwa saa zetu ya Tucson, Arizona, bao ubarikiwe sana wandugu. Sawa, amen.
Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa, vizuri kuwa mtu wake sitapotea kamwe.
Hallelujah. Tutaendelesha tena siku ya pili next Tuesday at the same time. Be blessed, stay blessed in the presence of the Lord. Bali kila mmoja achunguze maisha yake katika familia. Tawaomba kweli mshare message hiyo kwa kila watu, sababu majumba mengi yameharibika. Mungu atusaidie ili yote yapate kujengeka.